Ikiwa ni siku nzuri kabisa, mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania akitokea pale ITV, si mwingine bali ni mzee wa Shushu Amis Kabwe. Mengi yamejili ya kimichezo, tunaenda kuyazungumza naye kuelekea napo katika michuano ile ya kimataifa, namna ambavyo timu zinavyojiandaa, wengine wamehama uwanja wao wa nyumbani. Mzee wa Shushu, uko poa?
Wamekimbia. Niko poa ndugu yangu, kama kawaida.
Kama kawa.
Upo Mwanaisha Lukali?
Nipo.
Beki kisiki.
Na machachari.
Hatari sana mtu. Naona bwana na wewe umehama nini?
Mimi nimehama.
Umehama kule?
Nimehama.
Ni kwa hata mimi mwenyewe naona umehama.
Nimehama.
Umehama. Kwa ni mwendo wa kuhama tu.
Ni mwendo wa kuhama.
Watu wanahama viwanja. Watu mnahama huku huku. Haya kweli aisee. Haya maisha haya.
Maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika rafiki yangu.
Ndio.
Mpaka jina wakasema bwana tubadilishiwe. Jina liwe la ndi. Wakasema ule uwanja uitwe hivi, uitwe sio Azam Complex. Uitwe nini sijui Jangwani sijui yani wasemaje sijui nakumbuka.
Wataka Jangwani Arena. Ama Yanga Arena.
Sijui Yanga Arena sijui.
Umewashinda.
Umewashinda. Umewashinda, kitu ambacho kwangu mimi nashangaa kiukweli kwa namna ambavyo na sijui mpira wetu sijui unaelekea wapi. Mpira wetu sijui una mambo ya ajabu kweli aisee. Sema kuna kitu wametufundisha Yanga. Kitendo cha Yanga kuhama Azam Complex wametufundisha kwamba hizi hujuma, usiri kuhusiana sijui labda mpira wetu una mambo ya rushwa, sijui una vitu ambavyo sintofahamu nyingi ambavyo kiuhalisia ukivifuatilia huwezi kuona ukweli kwa sababu hatuna ushahidi. Lakini kumbe hizi fitna na nini kumbe vipo, watu wanafanyiana, kumbe masuala ya kishirikina yapo, watu wanafanya, hata kama ni timu kubwa zinafanya ushirikina, si ndio maana yake? Na ndio maana tumeona watu wamefanya nini, watu wamekimbia, kwa sababu ukiniambia sababu ya msingi ya Young Africans kuhama kwenye uwanja wa Azam Complex mimi siioni. Yaani sababu kabisa ya msingi ya Young Africans kuhama kwenye uwanja wa Azam Complex sioni. Kwa sababu ndio uwanja ambao walikuwa wanapata matokeo mazuri. Ndio uwanja ambao walitengeneza base yao. Kama unakumbuka Simba walipoenda pale kwa sababu Yanga walitengeneza base yao wenyewe, na wenyewe wakasema oh, tunahujumiwa kwa sababu watani wetu wako hapa, kuna nini, wanauruga uwanja na nini, na wenyewe ndio wakahamia KMC. Sijui vizuri. Hao ni wakubwa wa kwanza waliamini pale wanarogwa, ndio maana wakafanya nini? Wakahama. Wakubwa wa pili baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, wao wanaamini kuna hujuma. Wao wanaamini pale kuna vitu vinafanywa ili wao wasiweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ina maana kwenye mpira wetu hayo mambo yapo. Ni vile tu watu hawafanyi uchunguzi. Yaani watu wakifanya uchunguzi kiundani kabisa, tunaweza kukuta vitu vingi vya ajabu ambavyo mwisho wa siku sisi ambao tunajisifu kila siku ligi yetu ni namba 6 kwa ubora, kumbe hakuna, ni nothing. Kwa sababu kuna njia ambazo zinatumika ambazo sio sahihi, watu wengine wanazitumia kupata matokeo mazuri. Yaani watu waamini kwenye eneo la kiufundi kwamba una Pacome Zouzoua, una Aziz Ki, una Clement Mzize, una Khalid Aucho ufundi wa mpira, basi wewe timu yako inatosha kupata matokeo mazuri. Watu wanaamini ili uweze kupata matokeo mazuri, kumbe kuna sababu nyingi za nje ya uwanja unapaswa kuzifanya ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama wakikudhibiti kwenye zile sababu za nje kutokana na kikosi chako, basi wewe huwezi kupata nini? Matokeo mazuri. Hiyo ni mbaya sana, na hii inafanya ligi yetu isiwe namba 6 kwa ubora. Tukisema ligi yetu namba 6 kwa ubora wakati watu wanakimbia viwanja kwa sababu zisizokuwa za msingi, kwangu mimi nitakushangaa. Lakini ukiacha hivyo, tunaenda kuupa mzigo mzito uwanja wa KMC. Tunaenda kuwapa mzigo mzito bodi ya ligi kulingana na ratiba. Sibula vizuri KMC pale wanacheza Simba, wanacheza KMC wenyewe, wanaenda kucheza Yanga, wanacheza nandi Simba Queens, wanacheza Yanga Princess. Timu tano zinatumia uwanja huu mmoja. Sibula vizuri. Basi ndio kizuri chetu kipo mjini, basi tukitunze. Lakini hatuwezi kukitunza kwa staili hiyo. Sibula vizuri. Yaani kiuhalisia hata gari likitumiwa sana, yani likiwa linatumika mara kwa mara, yani linaharibika. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tunapaswa kuliangalia, lakini ukiacha hivyo, ule ni uwanja ambao una taa. At least mechi zilikuwa zina watu wana balance ratiba, kwa sababu kuna mechi zingine zilikuwa zinachezwa usiku Azam Complex. Sio vizuri, labda Simba akicheza saa 10, Yanga labda atacheza saa 1.
Wapi? Azam Complex. Kwa hiyo hata ratiba kidogo inakuwa ni nzuri kwa bodi ya ligi. Angalia tu, pamoja na kwamba hizi mechi zilikuwa zinachezwa usiku, lakini bado ratiba ilikuwa inazingua. Vipi kuhusiana na sasa hivi? Sasa Yanga atataka kucheza saa 10, Simba acheze saa 10, KMC naye acheze saa 10. Ratiba yote kwenye uwanja mmoja inakuweje? Mnawapa kazi kiasi gani? Lakini pia haya ni matokeo ya ujinga na upuuzi wa hivi vilabu vikubwa vikongwe. Miaka 80 plus hawana uwanja hata wa watu 4,000 kweli? Miaka 80 plus Simba na Yanga wakati vinaanzishwa vilabu vyao Kariakoo palikuwa panauzwa viwanja. Si ndio maana yake? Hapa sijui Kinondoni wapi Msasani palikuwa panauzwa viwanja. Mnashindwa kweli kupata uwanja kweli?
Na leo asubuhi wameenda kufagia uwanja Young Africans.
Katika vitu vya kipuuzi, vitu vya hovyo ambavyo nimeviona leo hii, msemaji wa Young Africans na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amevifanya ni leo.
Ni utoto.
Ni utoto uliopindukia, ni utoto upuuzi ambao umepindukia. Sio vizuri? Ili iweje? Yaani eti kusafisha nini? Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba nyinyi ni moja kati ya watu ambao wanaamini hivyo vitu ambavyo nyinyi mmeenda kuvisafisha ni vitu gani? Ni ushirikina. Sio maana yake? Unaona wanatupa maji pale sijui nini. Unakufa kutafuta trending. Why? Kwa nini utafute trending? Ili iweje? Haya, leo na kesho mmeenda pale mmesafisha mkagongwa pale pale.
Ah, Kabwe.
Si ndio hivyo? Si ndio wanatuaminisha kwamba akisafisha pale hawawezi kufungwa.
Unaona?
Haya, pum, mmeenda mmefungwa, mtatuambia nini? Mtatuambia nini? Sometimes wao ndio wanatengeneza hizi trending. Baadaye wakija kukosolewa kwenye hizi trending zao baada ya kupata matokeo mabaya, wanaanza kuwachukia wachambuzi na kuanza kuwasema vibaya. Si umeona vizuri? Wanatengeneza hizi trending wao. Si umeona leo wametengeneza trend, wameenda kusafisha pale. Wamefungwa. Tukija baadaye sisi tukihoji kile mlichokifanya kilikuwa ni sahihi, mbona mmefungwa? Tutakuwa tunakosa. Tena wataanza kutugeuzia sisi kibao kwamba sisi wachambuzi tunaanza kuchambua vitu ambavyo havina maana. Lakini wao wanahitaji media, wamealika waandishi wa habari, wameenda kuchukua yale matukio. Unamuona kweli mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu kubwa Tanzania anaenda anafanya vitu vya kitoto kama vile. Hii imekaaje kwenye mpira wetu? Bingwa wa Tanzania, bingwa wa kihistoria, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano anaenda anafanya vitu vya kishirikina. Anaamini kwenye ushirikina. How come? Yaani inaendaje hii? Baadaye tukija tukisema tunaonekana wabaya. Kwangu mimi nilikuwa naamini Young Africans ni timu ambayo kuna vitu vichache tu vya kiufundi vimepungua, tena vinahitaji morali na uongozi kusimama kwenye eneo lake.
Ndio.
Cha kwanza ni baadhi ya wachezaji wanaonekana kupewa uhuru mkubwa sana kiasi ambacho wamekuwa wakifanya vitu ambavyo sio vya kiprofessional. Professional footballer huwa anajitambua, anafanya vitu ambavyo vinaendana na mpira wa miguu. Atazingatia muda, ulaji, kupumzika. Kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kwenye viwanja vya starehe. Uongozi una play part vipi kulikomesha hili? Tunafahamu inawezekana wenzetu wameendelea huku wanafanya hivyo vitu, lakini kwa wachezaji wa Kiafrika na wachezaji wa Kitanzania tunafahamiana.
Kabwe, Mwalimu Gamondi, kulikuwa kuna heka heka paka siku za 2-3. Mwalimu anaondoka, mbadala wake akawa anasemekana kutokea kule Algeria, picha zikawa zimetrendi, lakini siku hii ya leo tumemwona Mwalimu Gamondi akiwa na kikosi chake kwa ajili ya kujiandaa na mechi za kimataifa.
Nice. Kama kuna kitu ambacho viongozi wa Yanga naweza nikawapongeza ni kuendelea kubaki na Gamondi. Kama kuna kitu cha kipuuzi wangekifanya ni kumfukuza Gamondi. Inawezekana wangetoa sababu kuanzia za ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, wangeeleweka. Lakini unawashawishi vipi mashabiki kwa kuelewa kuhusiana na Gamondi wakati ndo kapoteza mechi mbili? Na ligi yenyewe ukiangalia Young Africans kapitwa alama ngapi? Moja tu. Sio vizuri? Yaani unawashawishi vipi kwamba unataka umfukuze huyu mtu? Kulikuwa hakuna sababu yoyote ya msingi kiufundi Ya kuweza kumfukuza nani? Gamondi. Kwa hiyo hata mashabiki wenyewe wasingewaelewa. Hata mimi pia nisingefanya nini? Nisingewaelewa. Labda wawe na sababu za nje ya uwanja ambazo kiuhalisia watu tunaofaa tu kwenye industry ya football. Ukipita ukijaribu kudodosa dodosa unasikia kwamba Gamondi ni mkorofi, ana tabia hizi, ana tabia hizi. Subira vizuri, unasikia. Lakini je, zinatosha kumwajibisha? Kama zinatosha na nyinyi uongozi mnaona zinatosha na mna uwezo wa kutafuta replacement sahihi ya kuja kufanya kile ambacho Gamondi alikuwa anakifanya, inawezekana mnaweza mkafanya hivyo. Lakini kama mnaamini ni ngumu kupata kocha ambaye anaweza kaja akafanya kile ambacho kwa sasa hivi Gamondi anakifanya, afu tena ni katikati ya msimu, basi hampaswi kukurupuka kufanya maamuzi ya kipuuzi. Mvumilieni, muangalie, ipo room ya kuweza kumwambia, na yeye mwenyewe kashaona kwamba football inahitaji, inamhitaji yeye, inamhitaji afanye vitu vingi zaidi kwenye hii industry. Inahitaji afanye vitu vingi zaidi Young Africans ili Young Africans iweze kuwa bora. Kwa hiyo ye mwenyewe anapaswa kubadilika, hapaswi kujiachia. Kuna muda Gamondi alikuwa anaonekana kabisa anadharau, yani kaishaidharau ligi yani. Mbona vizuri? Kwa kitendo alichokifanya Tabora na Azam ni kumshikisha adabu, ajue football ina matokeo matatu, ajue pia hata kama Tanzania kuna baadhi ya vilabu viko hohehahe, lakini vina uwezo wa kumfanya nini, wa kumchallenge. Kwa siku nyingine atakuwa anaingia kwa heshima na kuamini kwamba wao sio bora kuzidi wengine zaidi. Kuna siku na wao wataingia kwenye mfumo, watapigwa kama walivyopigwa na nani? Na Tabora. Kwa hiyo yeye mwenyewe anapaswa kulijua hilo, kuheshimu mpira, kuheshimu viongozi wa Young Africans, kujua namna gani ya kuweza kuishi nao na kadhalika, ili kuendana sawa, kwa sababu yeye kazi yake afanye vizuri, viongozi wafanye kazi yao vizuri, na mwisho wa siku Yanga wafikie malengo ambayo anawataka. Mimi nafikiri hivyo tu.
Twende kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa uchache zaidi kutokana na ratiba yako. Bwana Simba anajiandaa kwenda kukutana na Bravos. Utakuwa ni mchezo wa aina gani, namna ambavyo wanaongoza ligi hivi sasa?
Kwa kifupi Simba bado kwangu mimi sijaona kama wamefika. Yaani bado wanajitafuta. Simba bado wanajitafuta. Simba bado wanajitafuta. Bado hawajafika kwenye ile level ambayo watu wengi wanawish. Lakini kwa level ya Bravos de Marquis, Simba Sports Club anamudu kabisa na ana uwezo wa kumwajibisha kwa Mkapa. Sio vizuri? Ila ratiba ya ligi yetu kusimama kwa ajili eti hivi vilabu vijiandae na ligi kuu, mimi sijaifurahia. Nimesikia tetesi kwamba Simba wameomba mechi yao ya Pamba wacheze. Nice. Simba bado wanaendelea kuibuild timu yao, kutafuta ubora. Bado Jean Charles Ahoua mimi hajanipa kile ambacho ninachokihitaji. Sio vizuri, bado yani anafunga kweli, ana assist, lakini bado sijaona.
Hujaona bado.
Edwin Balua bado, Chasambi bado, Mukwala bado. Yaani kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa bado wanatafuta kina Awesu Awesu. Kwa Simba inahitaji hizi mechi back to back kuhakikisha kwamba wanatengeneza strong team kwa ajili ya kwenda kushindana CAF Confederation Cup. Asikwambie mtu mwanaisha. CAF Confederation Cup ya mwaka huu ina timu nyingi ngumu ambazo kiuhalisia Simba akifanya masihara inawezekana akaishia pale pale robo finali. Huo ndio uhalisia.
Simba hii ya Mpanzu.
Hiyo hiyo Simba ya Mpanzu, hiyo hiyo Simba ya Mpenze, Mpenza na nani, wakifanya masihara wanaishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo bado wanahitaji hizi mechi kujitengeneza. Fadlu Davids anahitaji muda mwingi zaidi kutengeneza mbinu, kuingiza. Unaona kina Okejepha sasa hivi wanapata nafasi mara kwa mara, unaona wanaanza kujitafuta, wanajipata. Muone wakina Kagoma ndio hivyo wanaumia, mara wakina Abdulrazak Hamza wanaumia. Bado Simba of course wanaongoza ligi, wameanza vizuri, ni credit kwao, lakini ni imewahi sana. Na wala wasijione kwamba wamefika. Bado timu ambayo imekamilika kwa sasa hivi, ambayo ina uwezo wa kutoka sehemu ambapo ilipo ikaenda sehemu nyingine ni Yanga. Ndio timu ambayo imekamilika zaidi. Na wao kwa sababu wanapitia baadhi ya vipindi, kwa sababu wako wanaona kama vile wako honeymoon. Naona wameshaanza kujisahau. Lakini kwa Simba ndio unaona wanatengeneza at least mwaka unaofuata. Mimi naamini Simba ndio itakuwa ya moto.
Bravos wakoje?
Sasa hilo niachie muda.
Niachie muda wala hilo.
Mpanzu anatumika mwezi wa 12.
Niachie muda wala hilo, niache. Niache wala.